Makamu wa Rais wa Benki ya Dunia Kanda ya Afrika, Dr. Hafez Ghanem aliyekutana na Mheshimiwa Rais Magufuli tarehe 16 Novemba 2018 Ikulu jijini Dar es Salaam, amesema pamoja na kuridhia kutoa fedha za mradi huo, benki hiyo inaendelea kufuatilia mradi mbalimbali ya maendeleo nchini Tanzania yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 5.2 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 13, na kwamba miradi hiyo itatekelezwa kutokana na uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati yake na Tanzania. Dr. Hafidh Ghanem amesema katika mazungumzo hayo wamejadili juu ya maendeleo ya mradi hiyo na kazi nzuri ambayo inafanywa na Tanzania kuimarisha uchumi, na pia imempongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa matokeo mazuri ya mapambano dhidi ya rushwa na kuimarisha huduma za kijamii.
We discussed this existing program and the future, and how can we move forward and ensure that our cooperation continues to be strong and to achieve good results. In particular, we discussed also the issue of education, and we agreed to work together to ensure that all children in Tanzania have access to free education. All girls and all boys have access to education. We have an education program that is about $300 million that we are now discussing, and I assured His Excellency that we'll be working together to make sure that this program materializes, with a special focus also on ensuring equal access to education for all Tanzanian children, girls and boys.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.